Hali yako mpenzi msikilizaji, leo tunaendelea na sehemu ya 20 ya simulizi yetu ya Mapenzi Yananitesa. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Angelina alimfikisha Judith sebuleni na kukuta mgeni wake ni Jimmy, yani yule bosi wa Kisura. Nini kiliendelea? Niko hapa kwa minajili ya kuburudisha na kukuelimisha. Nitakujuza hilo. Angelina anatuambia alinifikisha sebuleni, nilishangaa sana kumuona mgeni mwenyewe ni bosi wa Kisura, yani Jimmy. Nilisimama nikamwangalia, naye akainuka kunisogelea kidogo, ila nikarudi nyuma. Akaniambia habari yako Judy. Sikumjibu kitu. Aliendelea kuongea, nimekuja kuona mtoto wangu Judy. Hapa Angelina akadakia na kusema, he, kumbe una mtoto na Judy? Jimmy akajibu, ndio, nimezaa naye. Angelina akaendelea kusema, he, kumbe umezaa naye mtoto yupi? Wa kwanza au wa pili? Akasema mtoto wa pili. Kisha huyu Jimmy akaniangalia tena na kusema, naomba nimuone mtoto wangu tafadhali Judy. Mlete mtoto kwa baba yake ili aweze kufurahi. Bado nilikuwa kimya tu nikimwangalia. Basi Angelina akasema ngoja nikakuletee. Angelina alianza kuelekea chumbani kwangu. Ila kwa mara ya kwanza leo nilimzuia Angelina kufanya jambo, kwani nilimshika mkono na kumwambia kwa hasira, tafadhali sana, sitaki matatizo, usimchukue mtoto wangu, ni wangu mimi, sio wa mtu mwingine. Angelina akasimama na kunishangaa, ila nikampita na kuelekea chumbani ambapo nilifunga mlango kabisa, sababu muda huu watoto wangu walikuwa wamelala. Nilikuwa nikijihisi uchungu sana. Nilikaa kitandani na kutoa machozi. Nikakumbuka huyu Jimmy alivyoniingilia bila ridhaa yangu. Nikakumbuka alipogundua kuwa nina mimba na kitu alichonifanyia. Hivi bila Joshua mimi ningekuwa mgeni wa nani? Ningekuwa na hali gani? Joshua ndiye alinipambania na maisha yangu hadi hapa hivi nipo sasa hivi hapa, sababu yake. Halafu leo hii bila aibu anakuja na kusema aone mtoto wake. Nilipata uchungu sana, nikajiuliza mwenyewe ni kwa nini natokea hivi kwangu? Natakiwa kupitia maisha haya manyanyaso siku zote. Nilikuwa na uchungu sana. Nikamsikia Angelina akigonga mlango wangu, ila sikufungua mlango kwa muda huo. Ukizingatia muda huo Sara alikuwa nje kufua nguo za watoto. Ndio sikufungua mlango kabisa. Simu yangu ikaanza kuita, nikaangalia na kuona ni Joshua anapiga. Jicho langu moja likatoa machozi, nikapokea hii simu. Judy, sijaelewa message yako, umesema amekuja mama yako wa kambo? Nikamwambia hapana, sio yeye, sikujua ni nani Joshua, ila ni yule mwanaume fedhuli. Hata sijui nani kamwambia kuwa niko hapa. Akaniuliza mwanaume gani? Nikamwambia Jimmy ambaye alinibaka kusababisha nipate mimba ya pili. Akasema kumbe ni yule mwanaharamu, nakuja sasa hivi. Joshua akata simu, nikabaki tu chumbani nimejifungia. Nilikaa humu chumbani hadi niliposikia sauti ya Joshua akinitaka nifungue mlango. Nikafungua, akaingia na kuniuliza huyo mwanaharamu alikuwa anataka nini? Nikamwelezea Joshua. Naye akasema nilihisi tu lazima Angelina atakuwa anahusika. Hata sijui dadangu kakumbwa na nini. Ule utu wake wote wa mwanzoni umetoka kabisa. Amekuwa na roho tofauti sana na alivyokuwa hapo awali. Yaani kwa maelezo yangu tu, moja kwa moja Joshua alihisi kuwa Angelina anahusika. Sikutaka kumueleza ukweli wote, ila nikaona nikieleza tofauti nitapitisha maneno. Ndio maana nikaeleza kila kilichotokea. Basi Joshua kakaa kwenye kiti kidogo kilichopo hapa chumbani na kusema, nadhani natakiwa kufanya jambo sasa. Nikatulia na kuendelea kumsikiliza. Basi Joshua akaendelea kusema, lile swala la kukamilisha posa nadhani sasa inatakiwa kufanyika, na tutaenda kwa bibi yako kama baba yako alivyoshauri kwenda kutembelea kaburi la mama yako na bibi yako. Mimi nikamuitikia Joshua. Akaendelea kusema, kesho nitaenda kwa baba yako na kuweka ratiba sawa. Kipindi kile tulipanga yale mambo yakaingiliana tu. Nikaona ile anayosema Joshua ni sawa na nilifurahi, maana hata mimi natamani sana kutembelea makaburi ya wapendwa wangu. Basi Joshua akanikumbuka na kutoka nje huku akisema, kwanza mimi hapa msimuliaji Leila Timboya nakupa pole sana wewe ambaye umepoteza mtu wako wa karibu. Jamani, poleni sana nyinyi ambao mmepoteza wazazi wenu. Poleni sana nyinyi ambao mmepoteza watu wenye nafasi katika maisha yenu.
Hii simulizi nasimulia wakati nina maumivu kweli kweli. Yaani nina maumivu kweli kweli. Nadhani nikisema maumivu kweli kweli mnaelewa namaanisha nini. Hasa Angelina anapokuja swala la kumtaja bibi, basi naumia kwa sababu hata kufuta namba yake bado siwezi, hata kumuita hawezi kuniitika. Kwa hiyo kama mna watu ambao mnawapenda, hakikisheni mnawaonyesha vile mnawapenda kadri mnapopata nafasi. Kama mna vitu vya kuwapa, wapeni kadri mnavyoweza, kwa sababu kuna siku itafika vile vitu hamna mtu wa kuwagaia, hamna mtu wa kumpatia hivyo vitu. Kuna sometimes mtamisi hata sauti. Wakipiga simu zao msikate, pokeeni, wasikilizeni wanataka nini. Sio tunaelewana hapa? Ya maumivu ambayo alikuwa akiyafeel Jude, basi nahisi na mimi nayafeel pia. Na wewe ambaye umepoteza mtu wa karibu ama mzazi, nahisi najua unayafeel pia. All in all, poleni, alafu tuwaombee kwa sababu wote njia yetu si moja bwana, au mnasemaje? Ya, wameenda lakini huku nyuma ametuacha ili tuwaombee na maisha mengine yataendelea. Huyu mwanaharamu ana bahati sana, sijamkuta, maana leo damu ingemwagika hapa. Nilikuwa kimya kabisa nikimwangalia tu. Joshua aliondoka tena kwenda kazini. Basi mida ya jioni nilikuwa nimekaa mezani nikipata chakula, maana leo sikuwa na hamu ya kula. Kwa mchana sikula, jioni ndo nilikaa kwa ajili ya kula. Angelina akaja mezani na kukaa na mimi na kuanza kusema, Judy, kwa simu inakupa kiburi hadi kumuita Joshua kwa Jimmy. Judy, kwa simu inakupa kiburi hadi ukaamua kumuita Joshua kwa Jimmy amekuja. Ulitaka wakutane ili wauane? Halafu unajua nani angeuliwa kama angegombana? Ni Joshua moja kwa moja. Ni mdogo wangu yule. Namfahamu sana, ana hasira mno ila hana nguvu. Yeye alijielekeza sana maisha yake kwenye masomo. Kwa hiyo hawezi kupigana. Ukitaka apigane ataumizwa na auliwe bure. Unadhani utakimbilia wapi wakati umesababisha kifo cha Joshua? Unahisi mama atakupenda sababu una mimba ya Joshua ambayo haijulikani ipo au la? Haya sawa, kama ipo ni ya Joshua kweli? Wewe ni binti malaya sana, hata hujihurumii kabisa. Mtoto wa kwanza baba mwingine, mtoto wa pili baba mwingine, na sasa watatu baba mwingine. Hivi unajisikiaje wewe kwenye moyo wako? Unachanganya wanaume kiasi hiko? Nilikaa kimya tu kama kawaida. Akaendelea kuongea. Hata ukinyamaza najua wazi unaelewa kile ninachokisema. Mwanamke anayezaa na wanaume tofauti tofauti, huyo ni mwanamke malaya. Kama kweli umetulia, basi watoto wako wote wangekuwa ni wa baba mmoja. Ila hujatulia. Kwa hiyo unachanganya tu midamu na utapata hadi wezi na majambazi wewe. Sababu ya kuchanganya midamu tu. Watoto wako unadhani watakuwa na akili timamu wote? Watoto wako ni matahira na watapitia shida kama ulizopitia wewe. Nilijikuta ni kijana hasira sana. Kwa mara ya kwanza leo nilimfokea Angelina. Nyamaza wewe. Naomba unyamaze. Watoto wangu waache kama walivyo. Hawakuhusu. Ni damu yangu mimi. Ukitaka watoto wa kuwasema zaa wako. Nikainuka na kwenda chumbani. Toka nilivyoingia chumbani sikutaka kutoka tena nje. Ila usiku huu nikaitwa na Sara. Kuwa naitwa na Mama Joshua. Nikahisi pengine anataka kuniulizia chakula na kumwambia Sara, mwambie nimeshiba. Hapana, nadhani ana kikao na wewe. Nikashangaa kidogo na kutoka chumbani, ambapo nilimkuta Angelina akiwa amekaa karibu na mama yake huku akilia. Mimi nikakaa na kuitikia wito. Basi mama akaniuliza, Jude, umemfanya nini wifi yako leo? Nikashangaa na kusema hapana, sijamfanya kitu. Mama akasema, mnajua mimi huwa sipendi maneno maneno kabisa. Huwa nakutetea hapa Judy. Hata ninavyomwambia Angelina kuwa bado hajazaa, ni vile anahitaji kuonea huruma, ila sio wewe kushika ndio tusi la kumtukana. Hakuna kitu sipendi kama matusi. Hakuna kitu sipendi kama kumkosea mtu heshima.
Kwani umwambie mwenzio maneno mabaya? Bado sikuelewa kwani ni maneno gani mabaya niliyomwambia. Basi nikamwambia mama, hakuna neno baya niliongea kwa Angelina. Mimi hapa. Angelina akaongea sasa akiwa na kilio cha kwikwi. Acha uongo Judy, si umeniita mgumba wewe, ndio maana sina mtoto hadi leo. Kasema kama najiweza kuzaa nizae na mimi. Huyu Judy ndo akuniambia hivi mimi. Maneno hayo kisa yeye kazaa na wanaume, kazaa na wanaume mapema. Leo nimeumia sana. Eti mimi mgumba, sijui tasa. Jamani mimi. Nishangaa tena sana. Mama akaambia Judy umekosea tena sana. Umemkosea adabu Angelina. Huyu ni mkubwa wako, hata kama bado hajabahatika kupata mtoto, ila bado ni mkubwa wako. Piga magoti kumwomba msamaha. Bado nilikuwa nashangaa tu, hata sikuelewa kabisa kuwa yamekuwaje kuwaje hadi kufikia hatua ya mama. Hadi kufika hatua hii. Mama akanifokea. Si nimekwambia upige magoti wewe kuomba wifi yako msamaha. Sasa unasuasua nini? Piga magoti. Kumbe Judy una kiburi kiasi hiki. Hata sikujua jamani. Basi nikapiga magoti huku nikisema, ila mimi sijasema hayo maneno. Mama akafoka na kusema, Angelina sio chizi, aanze tu kulia na kutupa na kujitungia maneno. Lazima umesema hayo maneno. Unaonekana mpole, kumbe mbwa mwitu kabisa. Muombe msamaha hapo. Nikamsogelea Angelina kwa magoti na kumwomba huo msamaha. Naomba unisamehe dada yangu, ila mimi sijasema hayo maneno. Mamake akanifokea na kuniambia msamaha uombwi hivyo. Unaomba toka moyoni. Unatakiwa kukubali kosa na kuomba msamaha. Acha ujinga wewe. Ikabidi niombe msamaha tena. Kwa kweli hadi muda huu sikuwa naelewa. Nilipomaliza kuomba msamaha, mama alimuita Sara ambaye alitoka chumbani na kuja hapa sebleni. Ila bado sikuruhusiwa kusimama. Na aliendelea kupiga magoti. Basi mama akamwambia Sara, leo ndo mwisho wa kazi yako humu, kwa kesho utaondoka. Sara akauliza kwa nini? Huyu Judy ana kiburi sana, kwa anataka endelee kuhangaika mwenyewe na watoto wake. Bado nilikuwa kwenye mshangao mkubwa sana, mimi sikuwa naelewa kitu. Usiache kusubscribe, share na kucomment katika kurasa zetu za Simulizi Club. Ukifika pale YouTube usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification zote za simulizi zetu tunazoziweka hapa katika kurasa zetu. 0743 217 523 ndio nambari ambazo unaweza kuwasiliana nasi Simulizi Club. Bado nilikuwa kwenye mshangao mkubwa sana. Sikuwa naelewa kitu kabisa. Basi mama akaendelea kumwambia Sara, nadhani umenielewa, kwa kesho asubuhi nitakulipa pesa yako na utaondoka hapa nyumbani. Sara akaitika akasema sawa mama. Mimi nilikuwa kimya tu nikishangaa kwa huyu mama aliyesema hataki kuona nahangaika na mimba na watoto kwa muda mmoja, leo hii ndio aniambie hivi. Nilishangaa sana kiukweli, nilichoka kupiga magoti na kujikuta nikikaa chini huku nimetambaliza miguu. Basi huyu mama akaniambia, umeona kiburi chako, umekaa chini bila kuruhusiwa kukaa chini. Hapa Sara akaniletea, mama, ila huyu kachoka kutokana na hali yake. Mama Angelina akacheka na kusema kachoka, mimba changa nayo inachosha. Sasa akifika miezi 7 huyu sijui 8 itakuwaje? Mimi unaniambia nimeshawahi kubeba mimba, kwa naelewa kila kitu. Hakuna cha kuchoka wala nini, ila hiki ni kiburi tu kinamsumbua. Hapa nikajibu mimi, mama, nimechoka kweli, miguu inaniuma. Angelina akacheka sana na kusema, kubebesha watoto kama ngazi, unadhani miguu itaacha kuuma? Lazima uumie, mtu unazaa usiku na mchana kama paka. Yaani mama, sijui kama watoto wa Juju watakuwa na akili timamu. Mama Angelina akamwambia Angel hivyo, usimnenee mwenzio hivyo, wale ni malaika. Kumbuka kabeba na mtoto kaka yako hapo. Angelina akasema, mama, unawaka gani kama ana mimba kweli? Joshua akasema ana mimba. Unamwamini huyo Joshua anayesema hata yule mtoto wa pili ni wa kwake, wakati mtoto ana baba yake na leo alikuja? Huyu Judy ni muongo sana, hata hafai. Sara akauliza, Naweza kuondoka sasa, nahitaji kwenda kupumzika. Akaambiwa nenda tu, na we Judy, nenda, maana siwezi kuongea mara mbili mbili na mtu mwenye kiburi. Sikujibu kitu ila niliinuka pia na kuondoka na Sara. Labda hii tabia ya kutomjibu ndio kiburi chenyewe. Ila nifanyaje ikiwa Angelina nimemjibu mara moja tu na kuzushiwa maneno hadi muda huu sielewi. Basi nikaingia chumbani na kuinama chini huku nikitokwa na machozi. Nilikuwa nasikitikia sana maisha yangu. Haya maisha sasa sijui hata ananitakia nini mimi. Hata sielewi ni kwa nini nateseka kiasi hiki. Wakati nimeinama, kichwa changu kikainuliwa. Aliyeniinua alikuwa ni Sara, ambaye alikaa chini na kuniambia, Judy, nyamaza. Naomba futa hayo machozi, nyamaza mdogo wangu. Nikamwangalia kwa makini, akaendelea kusema, sikufahamu vizuri, ila nayahisi maumivu yako. Naomba usiwe mpweke kabisa. Wifi yako hakupendi, kuwa anakutafutia makosa madogo madogo kabisa kwa ajili ya kukuumiza. Sasa naomba unisikilize. Nikatulia kumsikiliza kwa makini kabisa. Judy, najua Joshua anakupenda sana, tena sana. Mimi sitaondoka kesho kabisa. Najua nimeajiriwa na mama mkwe wako, ila hata mumeo bado ana uwezo wa kuniajiri. Mtafute mumeo sasa, umwelekeze kila kilichotokea, ili anaporudi asubuhi awe anaelewa kabisa kwa kuna kitu gani hapa. Hapa nikaongea sasa, huoni kwamba nitazua tatizo zaidi? Akasema hapana Judy, fanya hivi kwa ajili ya watoto wako na hiyo hali yako uliokuwa nayo. Unatakiwa uwe na nguvu na ujiamini. Usikubali kuonewa kabisa. Naomba uchukue simu sasa. Kama huwezi, naomba nikusaidie kufanya hivyo. Basi nikasikiza ushauri wa Sara, nikampigia simu Joshua, ambapo muda mfupi tu alipokea. Nikamweleza kila kitu kilichotokea kwangu tangu nilipoongea na Angelina hadi nilipowekwa kikao usiku wa leo na ambavyo Sara kaambiwa kuwa aondoke. Basi Joshua akaniambia, mwambie Sara asiondoke, abaki hapo hapo. Asubuhi narudi na nitajua namna kuongea na mama, ondoa hofu kabisa. Akaambia sawa, asante. Akaambia Judy, kumbuka nakupenda sana. Naomba uwe makini. Kama Sara yupo karibu naomba kuongea naye. Basi nikampatia simu Sara, ambapo aliongea naye kisha akaongea tena na mimi na kuniaga. Baada ya hapo akakata simu. Sara akaniambia, si unaona Judy, huyu Joshua ni mwanaume na nusu, hana mambo ya kijinga, kuwa na amani kabisa. Kidogo moyo wangu ukapata amani sasa. Usiku tulala vizuri tu, na kulipokucha Sara alianza kufanya majukumu yake kama kawaida. Kwa kweli tangu Sara aanze kulea watoto wangu, yani wamekuwa na afya, wanapendeza sana. Huyu dada amewapenda sana watoto wangu. Hadi huwa anahisi raha kumwangalia anavyolea wanangu. Wakati Sara anahudumia watoto wangu, huwa anahisi raha sana kumwangalia. Muda kidogo alikuja Joshua humu chumbani kwangu na kunishika mkono hapo moja kwa moja. Aliingia na mimi chumbani kwake na kunikumbatia. Kisha akaniambia, Judy, naomba unisamehe mimi. Nikamshangaa na kumuuliza, nikusamehe kwa kosa gani? Akaniambia, mimi sikutakiwa tena kuruhusu machozi yako kutoka. Natakiwa kuhakikisha unapata furaha muda wote. Sitaki kuachia familia yangu kusema vibaya. Judy wangu, mimi nakupenda sana. Naomba unisamehe mimi mke wangu. Nilijihisi vizuri sana kwa Joshua kuniita mke wake. Baada ya hapa Joshua alinishika mkono na kutoka na mimi hadi sebleni ambapo alikuwepo mama yake pamoja na dada yake. Kisha akasema, ndugu zangu, nilishawaambia na sasa naona niwaambie tena. Huyu mnayemuona hapa anaitwa Judy. Ndiye mwanamke ninayempenda sana, ndiye mwanamke ninayemuelewa na ananifaa katika maisha yangu. Hakuna kitu cha kunitenganisha na yeye. Hakuna chochote kile. Naomba mheshimu hisia zangu. Mnapomuumiza yeye moja kwa moja, mnatakiwa kutambua kuwa mnaniumiza na mimi. Nampenda sana Judy. Sijapenda kitendo mlichomfanyia jana. Ili hali mnajua fika ni mjamzito. Ila mmeshindwa hata kumuonea huruma malaika aliyoko tumboni kwake. Sijapenda kabisa. Kisha Joshua akamwangalia mama yake na kumwambia, mama, naomba kama imeshindikana kuishi hapa na Judy, tupe ruksa yako tuweze kuondoka mahali hapa na kufanya maisha sehemu nyingine. Si unaturuhusu eh? Mama Joshua akaongea, ila Joshua mwanangu, unatakiwa uwe mstaarabu na uulize.
Tatizo liko wapi? Mimi ni mama. Unadhani naweza kufurahi mwanangu wa kike aitwe mgumba? Tasa, naweza kufurahi kweli? Joshua akaambia mama yake, mama, naomba muangalie vizuri Judy. Kwa haraka haraka, unadhani Judy anaweza kutamka maneno hayo? Mwanamke ambaye anaonewa siku zote na hamjibu mtu ndio atamke maneno hayo? Hebu muulize mwanao kweli ni maneno gani aliambiwa. Angelina akadakia. Kaniambia nizae mtoto wangu. Hapo moja kwa moja alimaanisha kuwa mimi mgumba na tasa. Joshua akasema, sasa wewe kutwa kuchwa kusema watoto wa wenzio. Unajua uchungu wa mtoto wewe? Kama hujui nitakupeleka leba uone wanawake wanavyohangaika kule kupata hao tunawaita watoto. Lazima akwambie zaa kwako, umseme vibaya, sijui taira, ana matatizo, sio kutwa kuchwa kusema watoto wa wenzio tu. Mimi sijafurahishwa hata kidogo. Alafu inakuuma nini kama nalea watoto wasiokuwa kwangu? Ukipenda boga penda na ua lake. Na cha kwake ni cha kwangu. Kwa hiyo watoto wake nawapenda pia, tena nawapenda sana. Hakuna kitakachonifanya mimi kuachana na Judy. Na sipendi masuala yako ya kumsema kila muda binti wa watu. Unahisi hana wa kumsemea sababu hana wazazi? Judy sio mdhaifu hivyo na sio mpweke hivyo. Nipo mimi wa kumsemea. Kisha Joshua akamwangalia tena mama yake na kusema, haya mama, tupe ruhusa tuweze kuhama hapa nyumbani. Mama Joshua akatulia kwa muda tu na kusema, Joshua, huko unakofika mbali, hebu tufanye hivi. Yote haya yamepita, tuanze mengine. Tuishi tu kwa amani kama siku zote, yani tusahau yote. Angelina akainuka na kwenda chumbani kwake. Basi mama naye akainuka na kusema, tuanze upya, yote yamepita. Akaelekea chumbani kwa Angelina pia. Joshua akanipa moyo na kusema yote yamepita na niwe na amani kabisa. Kisha akanitaarifu kuwa leo amepanga kwenda kuongea na baba yangu, huku akisema nimpigie simu, ngoja nimpigie simu. Ni kweli alimpigia simu na kuweka sauti kubwa, huku akiongea naye alimsalimia na babangu akauliza, mwanangu Judy yuko wapi? Nimemkumbuka sana. Mimi nateseka ujue kwa kumkosa huyo mtoto, mimi nampenda sana. Joshua akaambia baba, Judy yuko salama kabisa, nilitaka nije tuongelee ile swala la posa. Akaambia leo tushamaliza mbona, ila nitafurahi kama utamleta Judy nyumbani. Natamani sana kumuona, nimemkumbuka mwanangu. Sawa baba, kwa hiyo tutapanga na safari ya kwenda kijijini? Akaambia ndiyo, tutapanga pamoja hapa nyumbani, ila naomba niletee Judy wangu japo nimuone tu, nimemkumbuka sana mwanangu. Kaambia sawa, nitakuja naye. Nilisikia baba akifurahi sana baada ya kusikia kuwa Joshua anaenda na mimi. Baada ya hii simu nikamuuliza Joshua, mimi naendaje sasa? Tutaenda na watoto au? Akaniambia hapana, tutaenda wenyewe, watoto tutawacha na Sara. Ile ni safari ya kawaida tu, sio kuhangaisha watoto. Basi nikakubaliana na Joshua na alinitaka nianze kujiandaa. Nilijiandaa na yeye akajiandaa mwenyewe, akajiandaa na yeye mwenyewe akajiandaa, kisha tukaanza safari moja kwa moja hadi nyumbani kwetu ambapo baba tulimkuta nje anatusubiri. Yani alifurahi sana kutuona. Baba alikuja kunikumbatia kwa furaha sana na kutukaribisha ndani. Tuliingia ndani na kukaa, ila kabla ya kuongea kitu nikasikia sauti ya mama wa kambo. Karibu sana mkwe wangu, karibu mgeni wetu. Basi akasogea akiwa na mgeni mwingine ambaye alikuwa ni Dula, yule mwanaume ambaye alinioa mwanzoni. Kimembe kinaanzia hapo. Endelea kuungana nami katika sehemu inayofuata ili ujue kipi kiliendelea. Ulikuwa nami Leila Timboya kutoka hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari pekee ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Utatisha sana kama utabonyeza hicho kitufe chenye alama ya kengele ama alama nyekundu, basi utakuwa umetisha sana, kwa sababu kila simulizi ambayo tutakuwa tunaweka YouTube itakuwa inafika kwako kwanza and inasambaa.